Kwanza leo tumekutana hapa, tuko na wawakilishi kutoka Lamu County, tuko na wawakilishi kutoka Kilifi County, hali kadhalika Tana River County, Taveta County na Mombasa County. Kwa hivyo hapa tuko viongozi wa kaunti zote za region ya Pwani. Bismillahirrahmanirrahim. Kulingana na tangazo lililotolewa jana na mkurugenzi mkuu wa idara ya immigration ya kwamba kuanzia sasa amefunga ofisi ya Garissa, Nakuru, Eldoret na mwisho wa mwezi atafunga ofisi ya Mombasa pamoja na ofisi ya Kisumu. Kitendo hichi kwa hakika ambacho kwamba kimechukuliwa na director huyu, mkurugenzi huyu, si kitendo cha sawa, na kitendo ambacho kwamba kinahuzunisha, ni kitendo kitakachodhalilisha Wakenya na pia kitawadhuru sana Waislamu wakati wa kwenda haji na wale wagonjwa ambao kwamba wanataka kufanya matibabu ya nje. Ni miongoni mwa idara mbili za dharura ambazo kwamba zitadhalilika na kuteseka. Ni matarajio yetu ya kwamba kwa vile Rais Uhuru Kenyatta ameanzisha Huduma Center katika kila sehemu, tulitarajia na huduma za kila jambo zitaboreshwa. Ni maoni ya watu wa Kenya walioyatoa kabla ya katiba na hata baada, wakitaka kila eneo la ugatuzi, eneo la county ili liweze kuwa na vitambulisho, uwezo wa kutoa vitambulisho, uwezo wa kutoa birth certificate na uwezo wa kutoa passport. Leo kusema kwamba watu wote waende Nairobi kuchukua passport, hilo ni jambo kwa hakika la kuwadhalilisha wananchi. Kwa nini hawafikirii huduma bora ambazo kwamba zitamfanya mwananchi aweze kuridhika? Kila siku wanatoa amri ambazo kwamba za kuwadhalilisha wananchi wanaohitaji huduma kama hizi. Sisi jambo hili twalipinga na hatulifurahiki, na ni jambo ambalo kwamba lisilostahiki kufanywa. Tunataka ofisi zote hizi ambazo kwamba zinatoa huduma hii ya kupatikana passport ziendelee kama kawaida. Na jambo lingine, ikiwa ni kwa sababu ya usalama, usalama unazoroteshwa na watu wasiokuwa na uzalendo, watu ambao kwamba ni mafisadi. Hauletwi ugaidi kwa sababu ofisi za immigration ziko mikoani ama ziko katika eneo lolote lile. Tunapenda wachunguze sana hili la kuondosha ofisi katika mashinani, halitakuwa suluhisho la kulinda usalama. Sote tunataka usalama, lakini hii si njia sahihi kabisa, bali hii ni njia itakaodhalilisha mahujaji, itakaodhalilisha wagonjwa na itakaodhalilisha wenye kutaka elimu na wale wanaotaka safari za dharura. Bila shaka watakuwa katika hali ya ugumu na hali ya uzito. Vile vile sisi tukiwa viongozi wa dini, uamuzi wa mahakama uliotolewa Isiolo wa kuipa haki shule kuwakataza wanafunzi wa Kiislamu kuvaa hijabu, hilo ni jambo la maonevu na ni uamuzi usiolingana na katiba ya nchi hii inayotoa nafasi ya mtu kuvaa vazi lile lake la kidini, la mtu kutekeleza dini yake kikamilifu. Leo ikiwa mtu atakuwa yeye ni hakimu, atumie mamlaka yake kudhalilisha na kuwanyima nafasi dini nyinginezo kutekeleza vile wanavyotaka kuvaa, huo ni udhalilifu, na uamuzi kama huo ni wa kuleta chuki, na uamuzi kama huo ni wa kibaguzi, hauendi sambamba na masuala ya katiba. Na uamuzi wa High Court kadhaa umetolewa ya kwamba Waislamu wana haki kuvaa hijabu wakienda shule, wakienda popote pale, hata wakiwa katika jeshi au polisi. Hii ni haki yao na hatutaki kunyimwa haki hii, na wala mahakama isiwe ni sababu ya kuwafanya wenye chuki wasiopendelea watu kuvaa hijabu wakatumia nafasi hii kuwadhalilisha wengine. Hili ni jambo litakaloleta fitna.
Na uchochezi ndani yake. Kwa hivyo tunaomba idara ya mahakama, Jaji Mkuu Willy Mutunga awaangalie uzuri sana hawa mahakimu wanaotoa uamuzi ambao kwamba utaweza kuleta uchochezi kwa kunyima haki watu wafuasi wa dini nyinginezo. Haya ndio.